Katika kutembelea tumeonana maabara moja hii ambayo tumeifunga kwa sababu haijakidhi vigezo na vile vile utoaji wake huduma ni hatari kwa afya ya Watanzania. Tumeona mambo yanayofanyika tofauti na taratibu za maabara. Tumekuta na dawa humo, wanatoa vipimo mbalimbali, vile vile kuna sindano. Kwa hiyo inaonekana wanatoa huduma nyingine za tabibu pasipo wao kuruhusiwa. Kwa hiyo tumeifunga kwa sababu matendo hayo ni hatari kwa afya ya Watanzania. Kwa hiyo tumewapa maelekezo pia baada ya kusitisha kwamba wafate utaratibu kwa mujibu wa sheria namba 10 ya mwaka 97 ya Bodi ya Maabara Binafsi za Afya Tanzania. Afuate utaratibu, atapata fomu kupitia ofisi za wilaya, atapata maelekezo na miongozo mbalimbali juu ya huduma bora. Tunafanya ukaguzi kwa wiki mbili na tumemaliza sasa hivi, tukihusisha wilaya zote za Dar es Salaam, tukiangalia mambo mbalimbali kwa ajili ya kuboresha huduma za Watanzania hawa, especially huduma za maabara. Tumeangalia majengo kama kweli yanakidhi utoaji wa huduma. Tumeangalia wataalamu wenye sifa kwa ajili ya utoaji huduma kwa mujibu wa miongozo ya Wizara ya Afya. Lakini vile vile tumeangalia huduma wanazozitoa, je, ni salama kwa wananchi, majibu yanayotolewa, na vile vile kushauri, kuwafundisha ili sasa maabara zote ziweze kutoa huduma bora zaidi. Tumeongea na watumishi kuwasisitiza juu ya huduma bora za maabara, kwa sababu majibu mazuri ya maabara ndiyo yanaweza kumuongoza daktari kwa utoaji wa huduma bora zaidi kwa Watanzania na kwa ajili ya afya bora zaidi. Lakini vile vile kuna baadhi ya maeneo ambayo yanatoa huduma nzuri zaidi, tumewapongeza kwa kazi nzuri kama ni best practice, lakini vile vile tumewaomba hata maabara zingine za jirani ziende zikajifunze utoaji huduma bora huo kwa ustawi wa taifa letu. Vivyo hivyo tumetembelea maeneo mengine, lakini tumeona utoaji wa huduma wa maabara hizo inaashiria au zinahatarisha usalama wa wananchi. Kwa hiyo tumewashauri na kusitisha huduma maeneo hayo kwa muda na kuwapa muda waweze kurekebisha mapungufu tuliyoyaona, then kisha kuwa tayari tunawarudishia huduma hii ili waendelee kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo tumeendelea kusisitiza huduma bora za maabara kwa ustawi wa taifa letu, lakini vile vile huduma bora ya maabara zinaweza kumuongoza vizuri daktari aweze kutoa matibabu mazuri zaidi kwa wagonjwa wetu.
Nachukua fursa hii kuwakaribisha wageni kutoka Wizara ya Afya na hasa kitengo cha Bodi ya Maabara ambao wamekuja kututembelea sisi kata ya Msongola kwa maana kuona ubora wa maabara zetu na huduma zinazotolewa katika hizo maabara, kwa sababu sote tufahamu kwamba bila majibu ya maabara au vipimo vya maabara daktari hawezi kutoa dawa, na kama maabara zetu haziko vizuri au wataalamu waliopo kwenye hizo maabara hawako vizuri, kwa maana taaluma zao ama vifaa na vipimo vilivyopo kule havitolewi vizuri, kwa maana hiyo majibu yale yanaweza yakampotosha daktari na mwisho wa siku mwananchi wetu huyu asipone. Kwa hiyo leo mnaweza mkaona wizara imekuja kufanya kazi kwenye ngazi ya kata kabisa. Na hii ndo serikali ya awamu ya tano. Unaweza ukaona wakurugenzi wanatoka kwenye wizara, lakini leo yuko kata ya Msongola ambayo pengine ni kata iko pembezoni kabisa mwa jiji la Dar es Salaam na manispaa yetu ya Ilala, lakini leo tutakuwa nao, watatembea kuhakikisha kwamba wanazishauri hizi maabara zetu zilizopo, wanawaelekeza, wanawashauri ili ziweze kutoa vipimo vizuri na ziweze kuwa na wataalamu ambao wamekubalika, na wananchi wanapokwenda pale kupata vipimo hivyo vipimo viweze kuwasaidia madaktari.